السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. يا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Kawaida huwa nikitoa darsa mara nyingi sitangulizi na neno la ninawaomba, lakini kwa leo nawaomba tu ya kwamba leo nataraji itakuwa ndiyo darasa yangu ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani hapa, na katika durus ambazo tumezitoa hapa ni takriban darsa 6. Siku 4 ilikuwa ndio siku ya Jumapili ambayo ndio siku ya mimi kuja hapa ndani ya Ramadhan. Alafu siku 2 ilikuwa ni siku za ustadh ambaye yeye alikuwa ameshikika hakuja, mimi nikaja mara 2 kwa niaba yake. Leo maneno ambayo nitazungumza yatakuwa ni maneno matatu, na yatakuwa ni katika mlango ambao ni wa nasiha, nikijipa nasaha mimi na pia nikiwanasihi nyinyi ndugu zangu katika imani. Na hayatakuwa ni marefu hivyo, yatakuwa ni machache, isije ikaonekana kusema nitazungumza katika maudhui tatu kwamba itachukua muda mrefu, muda mchache kabisa. Jambo la kwanza ambalo napenda kuwajulisha ndugu zangu katika imani ni kwamba sisi tuko katika kumi la mwisho, tena tena tuko katika mwisho wa kumi la mwisho. Kwanza tuko katika kumi la mwisho, alafu tuko mwisho wa kumi la mwisho. Ndani ya kumi la mwisho kuna siku ambayo ni bora, usiku wake unazidi miezi 1000, na usiku huo mnaujua kwa jina la Lailatul Qadr. Kwa kuonyesha ukubwa wa usiku huo, Allah tabaraka wa taala aqsama biha wa bayyana annahu anzala kitabahu fiha. Allah tabaraka wa taala akasema fi suratin kamila, katika sura ambayo ni kamili kabisa ambayo imetimia, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani fi lailatil qadri, katika usiku wenye cheo. Akauliza, wama adraka ma lailatul qadr, ni jambo gani ambalo litakujulisha wewe kuhusu usiku huo ambao una cheo? Allah akasema lailatul qadr khairun min alfi shahr, usiku huo ambao una cheo ni bora min alfi shahrin, zaidi ya miezi 1000. Miezi 1000 ambayo maulama katika kupiga hesabu wakasema miezi 1000 ni zaidi ya miaka 80, ni zaidi ya 80 sana, zaidi ya miaka 80. Na kila tukizungumzia idadi ya miaka 80 tukiangalia katika misikiti ni mara chache kukuta hiyo miaka 80 kuna mtu ambaye msikitini yuko nayo. Mfano kama sasa hivi ambapo nazungumza tayari hakuna hapa mtu mwenye miaka 80. Au yuko hapa? Hayuko. Si ami yangu hapa wala si jirani yake hapo, ami mwingine hapa. Hakuna hapo mwenye miaka 80 hapa. Kuonyesha ya kwamba na ibada zote ambazo tunazifanya baada hatujafikisha Lailatul Qadr.
Ule ubora wa Lailatul Qadr bado hatujaufikisha.
Ule ubora wa Lailatul Qadr bado hatujaufikisha.
We kama unaona labda uko miaka 50, labda umeenda 60, lakini bado Lailatul Qadr hujafikisha ubora wake.
Wewe kama unaona labda uko miaka 50, labda umeenda 60, lakini bado Lailatul Qadr hujafikisha ubora wake.
Na ukisikia kwamba ni khairun min alfi shahr, ina maana ubora ambao unapatikana na ibada ambazo zinafanyika ndani yake, ubora ambao mtu anaupata na thawabu ambazo analipwa ni bora zaidi ya miaka 80,
Na ukisikia kwamba ni khairun min alf shahr, ina maana ubora ambao unapatikana na ibada ambazo zinafanyika ndani yake, ubora ambao mtu anaupata na thawabu ambazo analipwa ni bora zaidi ya miaka 80,
zaidi ya ibada ya miaka 80, zaidi ya kheri ambazo mtu amezifanya kwa miaka 80.
zaidi ya ibada ya miaka 80, zaidi ya kheri ambazo mtu amezifanya kwa miaka 80.
Si idadi kwamba ni idadi ya saa au sekunde, idadi ya fadhili na ubora.
Si idadi kwamba ni idadi ya saa au sekunde, idadi ya fadhili na ubora.
Allah tabaraka taala akasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika.
Allah tabaraka taala akasema, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika.
Tanazzalu hii ni fi'il mudari ambayo imefanywa idgham, asili yake ni tatanazzalu, asili yake ni tatanazzalu, lakini kuna ta umoja ambayo imetolewa, asili yake ni tata, moja ikatolewa ikabaki tata nazzalu, ikawa tanazzalu almalaika.
Tanazzalu hii ni fi'il mudari ambayo imefanywa idgham, asili yake ni tatanazzalu, asili yake ni tatanazzalu, lakini kuna ta moja ambayo imetolewa, asili yake ni tata, moja ikatolewa ikabaki tata, nazzalu ikawa tanazzalu almalaika.
Sehemu nyingine hapa ikiandikwa tadhakkarun, la'allakum tadhakkarun.
Sehemu nyingine hapa ikiandikwa tadhakkarun, la'allakum tadhakkarun.
Tadhakkarun asili yake ni tatadhakkarun, ni taa mbili ambazo zimekutana, moja ikafanyiwa idgham ikabaki moja kwa sababu ya ishali ya kufanyiwa wepesi.
Tadhakkarun asili yake ni tatadhakkarun, ni taa mbili ambazo zimekutana, moja ikafanyiwa idgham ikabaki moja kwa sababu ya ishali kufanyiwa wepesi.
Na hii ni katika wepesi wa lugha ya Kiarabu ambao Qur'ani imeteremka nao.
Na hii ni katika wepesi wa lugha ya Kiarabu ambao Qur'ani imeteremka nao.
Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika waruhu, si malaikatu waruhu na Jibril.
Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika waruhu, si malaikatu waruhu na Jibril.
Ikionekana kwamba kuonyesha uzito wa siku hiyo, hawateremki malaika peke yao, bali hata Jibril anakuja nao.
Ikionekana kwamba kuonyesha uzito wa siku hiyo, hawateremki malaika peke yao, bali hata Jibril anakuja nao.
Na hapa katika lugha ya Kiarabu inaitwa ni dhikr aljuz'i ba'da alkulli au dhikru alba'dhi ba'da alkulli, ni kutaja baadhi baada ya kutaja ujumla.
Na hapa katika lugha ya Kiarabu inaitwa ni dhikr aljuz'i ba'da alkulli au dhikru alba'd ba'da alkulli, ni kutaja baadhi baada ya kutaja ujumla.
Mfano ukisema kwamba wamekuja wanafunzi wote na Omar,
Mfano ukisema kwamba wamekuja wanafunzi wote na Omar,
wamekuja wanafunzi na Omar, hali ya kuwa yule Omar ni miongoni mwa wale wanafunzi ambao wamekuja na yeye ni mwanafunzi.
wamekuja wanafunzi na Omar, hali ya kuwa yule Omar ni miongoni mwa wale wanafunzi ambao wamekuja na yeye ni mwanafunzi.
Na katika lugha ya Kiarabu lugha kama hii ikitumika inaonyesha yule Omar yuko na baadhi ya mazaya, yuko baadhi na sifa maalum ambazo kwa wanafunzi wengine hazipatikani.
Na katika lugha ya Kiarabu lugha kama hii ikitumika inaonyesha yule Omar yuko na baadhi ya mazaya, yuko baadhi na sifa maalum ambazo kwa wanafunzi wengine hazipatikani.
Sisi wakati tulikuwa tukisoma ustadhi wetu alikuwa akitolea mfano akasema ni sawa na kusema nimeingia kwenye gari nikawakuta abiria na Mmasai.
Sisi wakati tulikuwa tukisoma ustadhi wetu alikuwa akitolea mfano akasema ni sawa na kusema nimeingia kwenye gari nikawakuta abiria na Masai.
Wakati huo Wamasai walikuwa ni wageni mijini.
Wakati huo Wamasai walikuwa ni wageni mijini.
Nimeingia kwenye gari nikakuta kuna abiria na Mmasai.
Nimeingia kwenye gari nikakuta kuna abiria na Mmasai.
Sasa inaonyesha huyu Mmasai yuko kivyake, ndio maana hakatajwa.
Sasa inaonyesha huyu Mmasai yuko kivyake, ndio maana akatajwa.
Afwan, yani inawezekana hapa kuna ndugu zetu ambao ni Wamasai wakasema sasa mambo gani tuanza kutajwa?
Afwan, inawezekana hapa kuna ndugu zetu ambao ni Wamasai wakasema sasa mambo gani tuanze kutajwa.
Allah tabaraka taala ameweka na sifa zenu maalum,
Allah tabaraka taala ameweka na sifa zenu maalum,
ndio maana mkatajwa kwa maalum.
ndio maana mkatajwa kwa maalum.
Sasa Jibril ni katika malaika na Allah ameshasema tanazzalul malaika, tayari ingekuwa ishamalizika, ina maana Jibril yumo, lakini Allah akasema waruhu, pia na Jibril anateremka fiha, ndani ya usiku huo, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, min kulli amri, na hiyo ni kwa amri ambazo wametumwa waje kuzitekeleza, kwa amri ambazo wametumwa waje kuzitekeleza na kuzitimiza ndani ya usiku huo peke yake.
Sasa Jibril ni katika malaika na Allah ameshasema tanazzalu malaika, tayari ingekuwa ishamalizika, ina maana Jibril yumo, lakini Allah akasema waruhu, na Jibril anateremka fiha, ndani ya usiku biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, min kulli amri, na hiyo ni kwa amri ambazo wametumwa waje kuzitekeleza, kwa amri ambazo wametumwa waje kuzitekeleza na kuzitimiza ndani ya usiku huo peke yake.
Na si kwamba malaika wanateremka ndani ya usiku huo tu, bali malaika wanateremka katika siku zote, lakini ni maalum.
Na si kwamba malaika wanateremka ndani ya usiku huo tu, bali malaika wanateremka katika siku zote, lakini ni maalum.
Na hata hivi tunavyozungumza
Na hata hivi tunavyozungumza
kuna malaika ambao tuko nao hapa,
kuna malaika ambao tuko nao hapa,
malaika.
malaika.
Na si malaika tu tukutaja malaika labda ukashtuka ni malaika, hata majini tuko nao hapa.
Na si malaika tu, kutaja malaika labda ukashtuka ni malaika, hata majini tuko nao hapa hapa wako majini.
Hapa hapa wako majini. Na mtu ukimtajia kwamba hapa tuko na majini hapo, anaanza kushtuka, anaanza kuangalia kulia na kushoto.
Na mtu ukimtajia kwamba hapa tuko na majini hapo, anaanza kushtuka, anaanza kuangalia kulia na kushoto, labda inawezekana akamuona mtu ambaye huyu mimi ninavyomuona huyu sura yake ni mgeni hapa, inawezekana huyu ni
Labda inawezekana akamuona mtu ambaye huyu mimi ninavyomuona huyu sura yake ni mgeni hapa. Inawezekana huyu ni usishtuke yani.
usishtuke yani, bali yawezekana jini ni wewe.
Bali yawezekana jini ni wewe. Sio kaanza kumshtuka mwenzako.
Sio kaanza kumshtuka mwenzako, yawezekana jini ni wewe.
Yawezekana jini ni wewe. Vile ambavyo unamwangalia mwenzako unashangaa kwamba huenda yeye ndio jini, bali na yeye pia anakuangalia anasema labda ndio huyo.
Vile ambavyo unamwangalia mwenzako unashangaa kwamba huenda yeye ndio jini, bali na yeye pia anakuangalia anasema labda ndio huyo.
Sasa ndio wakaitwa majini kwa sababu wanajificha, hawaonekani, lakini wako hapo wa kheri, bali yawezekana pia wako wengine ambao ni washari, kwa sababu hao washari hawajapigwa marufuku kwamba wasiingie katika nyumba za ibada. Yawezekana wakaingia humu ndani ya nyumba za ibada ni washari, na mtu yawezekana pia akapandisha ndani ya msikiti. Usiseme sasa ili shetani limekujaje msikitini na tena likapanda. Kitu cha kawaida hicho kinawezekana. Kama ambavyo pia baadhi ya wanadamu ambao ni mashaitani wanaingia misikitini. Mtu ni binadamu na shaitani na ameingia msikitini. Na hivyo pia kuna majini ambao ni mashaitani na wanaingia msikitini. Na hilo si jambo ambalo la ajabu. Na mtu akisikia tunazungumza hivi kwamba kuna baadhi ya majini na mashetani ambao wanaingia msikitini, sauti hii inaenda nje, labda kuna ambao si Waislamu wanasikia, unasikia wale, kumbe hata katika nyumba zao za ibada kunaingia mashetani. Oho, si sisi, bali hata kwao utaona kibarua cha toka fire Na watu wanabimbilika humo ndani wanaanguka, sivyo? Kwa hiyo hilo ni jambo la julikana kwamba hata katika nyumba za ibada mashetani huingia. Tuache mambo ya mashaitani. Hii Lailatul Qadr hii inapatikana katika mwezi wa Ramadhani, inapatikana katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, na inapatikana katika siku za witri za mwezi wa Ramadhani. Hizi ni darajati. Inapatikana ndani ya Ramadhani, inapatikana katika kumi la mwisho la Ramadhani, na inapatikana katika siku za witri za kumi la mwisho la Ramadhani, tukimaanisha tarehe 21, 23, 25, 27. Hizi zote ndizo siku za Lailatul Qadr. Lailatul Qadr, ndugu zangu katika imani, si ile ambayo huwa tunatishiana mtu mpaka labda aonekane kwamba ana imani kama mashallah, Ramadhani yangu hii haina nini, mimi mwenyewe nimeona. Uliza umeona nini? Umeona nini? Wallahi mimi nilikuwa niko ndani ya nyumba, mara nikaona taa. Sasa ni taa ya KPLC au nipi? Nikaona nyota imeingia, ikaingia mpaka ikapita sitting room, ikapita mpaka ikaenda ikapita jikoni. Hiyo ndio nini hiyo? Lailatul Qadr. Wajidanganya, wajidanganya, hiyo si Lailatul Qadr ambayo umeona wewe. Kaa ufikirie, una matatizo yako binafsi. Lailatul Qadr si kwamba ni nyota hajaingia kwenye nyumba yako. Nyumba yako imechaguliwa na nani mpaka mbona wewe Lailatul Qadr hajaingia kwa nyumba za masahaba ambao walikuwa wanasoma Qur'ani mchana wamefunga, usiku wamesimama na ibada. Wewe mchana maskani, usiku wa ngorota. Alafu Lailatul Qadr inatafuta nini kwenye nyumba yako? Wewe una nini wewe mpaka Lailatul Qadr kufuate? Si hivyo. Mwingine akwambia alhamdulillah. Haya, kuna nini alhamdulillah? Mimi katika kutengeneza keki keki imefanyika ile kuipasua tu nikaona imechora Muhammad. Sasa ndo Lailatul Qadr. Uhusiano wa Lailatul Qadr na keki yako nini? Basi hiyo keki iletwe msikitini basi ikaombewe dua. Hakuna uhusiano wa keki zako na Lailatul Qadr. Mwingine akina mama wanapata tabu, chapati tu. Weka chapati hapo kwenye kikaango. Baada ya kuangalia kikaango chako huenda kina alama mbaya mbaya, labda kimeozaoza, ndo anza kung'ang'ania wewe. Alhamdulillah, angalia chapati yenyewe imechora Allah. Hiyo si Allah. Rudi ukaangalie vizuri hicho kikaango chako cha chapati hicho. Hicho chuma cha chapati huenda kina uchafu. Kwa ni watu warudi kwa Allah wafanye ibada, wasianze kutengeneza wema wao kwa kuangalia mahamri na chapati. Kwa sababu mtu anaweza akaamua chapati aikate vipande vya Muhammad, kwani anashinda? Wewe ukiamua kutengeneza mahamri ambayo yametengenezwa kwa figa ya Allah inashindikana? Kaimati inashindikana? Hizo donati, yule mtu ambaye alitengeneza donati zikawa na tundu, Wewe ndio ulimpa idea hiyo?
Kwa hiyo si mambo ya mtu akae aweze kujitengenezea Ramadhani yangu imekubaliwa. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa namaliza kuswali tu, nilipomaliza kuswali tu mimi nilipotoka nje nikaokota shilingi 500. Vipi bana? Na wale ambao hata hawajui msikiti nini wameokota 10,000. Ndio kuonyesha kwamba wao ni wa peponi? La, laisa dhaka wala hadha bisabab. Si hilo wala si hili kwamba ni sababu ya kwamba ibada imekubaliwa. Kwa hiyo wakati bado tunao, bado tunahitaji tutafute hiyo Lailatul Qadr na itupate sisi. Na kuitupata sisi ni kivipi? Ni wakati tukiwa tunafanya ibada. Wakati tunafanya ibada, hiyo Lailatul Qadr itatupitia, na hakuna ambaye anajua bidhati kwamba Lailatul Qadr itakujia na sura gani. Pamoja na kwamba maulama wameeleza usiku wa Lailatul Qadr unakuwa ukoje, Kwa kuzungumza kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku ambao una amani, usiku ambao hakuna fujo, ni usiku ambao una utulivu, hakuna joto jingi wala hakuna baridi kali. Alafu jua ile siku ya asubuhi ya Lailatul Qadr huwa jua linachomoza likiwa halijafunikwa na mawingu, bali linachomoza likiwa lina rangi kama vile linalia. Jua kawaida ukiangalia muda mwingine likichomoza, ukiliangalia na macho unaona kama vile ile jua liko linazunguka. Alafu linakuwa halijafunikwa, linakuwa lina rangi kama hii. Hii rangi hii ambayo unaiona hapo kwenye hilo jua, hiyo ndiyo wanavyosema maulama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye ameeleza hivyo na baadhi ya masahaba kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wenye amani, hakuna fujo, hakuna majanga yote ambayo ni mabaya mabaya, kuna kuwa na utulivu. Alafu asubuhi yake jua linachomoza likiwa ni jeupe kabisa, likiwa lina rangi, yani ikisema jeupe yani halijafunikwa na mawingu, alafu linaonekana kama vile linalia. Bas maulama ndiye ambao wameeleza hivyo. Na hiyo amani ambayo inazungumziwa, kama wewe unaishi karibu na pub, sije ukaamka katika kumi la mwisho ukasikia labda hakuna disco siku hiyo, ukasema umeona sasa, niliwaambia mimi jana ilikuwa ni Lailatul Qadri. Kivipi? Hata pub bana jana hawajakesha bado, si kipimo. Allah ndiye ambaye anajua. Kazi yetu ni kutafuta huo usiku wenye cheo ili tuweze kudiriki, na Allah ndiye anajua ni nani ambaye amepata usiku wenye cheo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo napenda kulizungumzia ni jambo la zakatul fitr. Zakatul fitr, na watakuja wengine ambao wataizungumzia, lakini nataka niizungumzie kwa ufupi kabisa. Zakatul fitr ni nini? Zakatul fitr ni zaka ambayo inatolewa katika mwisho wa mwezi wa Ramadhan kwa kumalizia saum, na hiyo zakatul fitr kazi yake ni tuhratan lisaim wa tu'matan lilmasakin, inasafisha makosa ya mtu aliyefunga na pia ni chakula kwa maskini. Zakatul fitr inatolewa lini? Zakatul fitr ina hali tatu. Hali ya kwanza ni ya wajib, ni ya lazima, na yenyewe inakuwa ni ya lazima asubuhi ya siku ya Idi. Asubuhi ya siku ya Idi. Kwa nini wakati huo inakuwa ni lazima? Kwa sababu unakuwa zakatul fitri uko nayo mkononi na muda ndio huo waisha, ndio sasa inakukaba koo. Ukiangalia mtu wa kumpa humuoni, bali yawezekana yule ambaye unamfikiria utampa, yawezekana yuko laini ya mbele katika watu wa takbira. Yuko laini ya mbele katika musalla, uwanja wa Idi, alafu ndo umebeba zakatul fitri yake. Sasa unaanza kuangalia aibu, nimpelekee kule laini ya mbele atanionaje? Je, akiikataa mimi nitaonekanaje? Je, nikifika pale akaniambia mimi sina haja nayo? Wakati huo zakatul fitri inakuwa imekushika koo. Hapo inaitwa ni wakati ambao ni wa wajibu. Alafu kuna wakati ambao ni mustahab. Wakati ambao ni mustahab ni jioni ya mwezi kuonekana kwa siku ya Idi. Mfano wake ni siku ya Alhamisi hii ambayo inakuja, ikionekana mwezi. Siku ya Alhamisi hii inayokuja, mwezi ukionekana, ambayo itakuwa tumemaliza siku 30, siku 29 kuamkia Ijumaa.
Mwezi ukionekana wakati huo inakuwa ni wakati ambao ni mustahab, inapendekeza wakati kama huo ndio zakatul fitr ipelekwe kwa watu ambao wanastahili, ili waamke asubuhi wakiwa wako nayo.
Mwezi ukionekana wakati huo inakuwa ni wakati ambao ni mustahabu, inapendekeza wakati kama huo ndio zakatul fitr ipelekwe kwa watu ambao wanastahili, ili waamke asubuhi wakiwa wako nayo.
Alafu kuna wakati ambao ni mubah, wakati ambao mtu anaruhusiwa kutoa zakatul fitr, na wakati huo ni kabla al-Eid biyaumin au yaumain, ni kuitoa Eid al-Fitr kabla ya Eid biyaumin, kwa siku moja, au yaumaini, au siku mbili.
Alafu kuna wakati ambao ni mubah, wakati ambao mtu anaruhusiwa kutoa zakatul fitr, na wakati huo ni kabla al-Eid biyaumin au yaumain, ni kuitoa Eid al-Fitr kabla ya Eid biyaumin, kwa siku moja, au yaumaini, au siku mbili.
Ina maana ya siku ya Jumatano na siku ya Alhamis.
Ina maana ya siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi.
Na pia ikiwa mfano mwezi haukuonekana siku ya Alhamis, pia siku yenyewe ya Ijumaa inakuwa ni wakati ambao mtu anaruhusiwa kutoa zakatul fitr, na huo ni wakati ambao unaitwa ni wakati ambao ni mubah, wakati unaoruhusiwa.
Na pia ikiwa mfano mwezi haukuonekana siku ya Alhamisi, pia siku yenyewe ya Ijumaa inakuwa ni wakati ambao mtu anaruhusiwa kutoa zakatul fitr, na huo ni wakati ambao unaitwa ni wakati ambao ni mubah, wakati unaoruhusiwa.
Nataraji hizo hali tatu tumefahamiana.
Nataraji hizo hali tatu tumefahamiana.
Zakatul fitr inatolewa kwa nani?
Zakatul fitr inatolewa kwa nani?
Nani ambaye anaitoa?
Nani ambaye anaitoa?
Zakatul fitr inatolewa na mtu yoyote ambaye anapata uwezo wa kupata chakula cha siku ya Idi na mchana wake na ziada.
Zakatul fitr inatolewa na mtu yoyote ambaye anapata uwezo wa kupata chakula cha siku ya Idi na mchana wake na ziada.
Ile siku ya Idi, mchana wa Idi na usiku wake, kama wewe unajua unapata chakula ambacho kinazidi hapo, basi wewe unafaa utoe zakatul fitr.
Ile siku ya Idi, mchana wa Idi na usiku wake, kama wewe unajua unapata chakula ambacho kinazidi hapo, basi wewe unafaa utoe zakatul fitr.
Kiufupi, zakatul fitri si chakula katika mfungo wa sita, mfungo labda lile sita Shawwal.
Kiufupi, zakatul fitri si chakula katika mfungo wa sita, mfungo labda lile sita Shawwal.
Zakatul fitri ni chakula cha kuliwa ndani ya siku ya Idi.
Zakatul fitri ni chakula cha kuliwa ndani ya siku ya Idi.
Kwa hiyo hata wewe ukiletewa zakatul fitri kigunia kizima, usione alhamdulillah nitajienjoy hapa mpaka nimalize sita alafu ndo niandae Idi ya wazee, kama watu wanavyosema wale wafedhuli ambao hawajui kufunga sita.
Kwa hiyo hata wewe ukiletewa zakatul fitri kigunia kizima, usione alhamdulillah nitajienjoy hapa mpaka nimalize sita alafu ndo niandae ya wazee, kama watu wanavyosema wale wafedhuli ambao hawajui kufunga sita.
Kwa hiyo hizi ni alfadhi ambazo inafaa tujiepushe nazo.
Kwa hiyo hizi ni alfadhi ambazo inafaa tujiepushe nazo.
Hakuna Idi ya wazee.
Hakuna Idi ya wazee,
Na pia sita Shawwal haina Idi.
na pia sita Shawwal haina Idi.
Funga sita, nenda kalime.
Funga sita, nenda kalime.
Wacha mambo ya kusumbua watu na kuzunguka ati vipi leo Idi kesho au?
Wacha mambo ya kusumbua watu na kuzunguka ati vipi leo Idi kesho au?
Funga sita, nenda shambani ukalime.
Funga sita, nenda shambani ukalime.
Funga sita, toa mbuzi uende ukapeleka malishoni.
Funga sita, toa mbuzi uende ukapeleka malishoni.
Hakuna Idi ya sita.
Hakuna Idi ya sita.
Baada ya kufunga sita min Shawwal, watu wanaenda katika shughuli zao.
Baada ya kufunga sita min Shawwal, watu wanaenda katika shughuli zao, na kwa sababu hakuna mambo ya sita min Shawwal, ndio maana mtu anaweza akafunga sita min Shawwal katika kumi la kwanza la Shawwal au kumi la pili au la mwisho.
Na kwa sababu hakuna mambo ya sita min Shawwal, ndio maana mtu anaweza akafunga sita min Shawwal katika kumi la kwanza la Shawwal au kumi la pili au la mwisho. Unaweza ukafunga sita siku ya kwanza, ya pili au zaidi, bali sita unaweza ukaifunga hata kumi la mwisho la Shawwal.
Unaweza ukafunga sita ya kwanza, ya pili au zaidi, bali sita unaweza ukaifunga hata kumi la mwisho la Shawwal.
Muhimu uifunge hizo siku sita ndani ya Shawwal.
Muhimu uifunge hizo siku sita ndani ya Shawwal.
Nataraji tumefahamiana.
Nataraji tumefahamiana.
Hizo siku sita uzifunge ndani ya Shawwal basi.
Hizo siku sita uzifunge ndani ya Shawwal basi.
Haya, tunaendelea na zakatul fitr.
Haya, tunaendelea na zakatul fitr.
Hiyo zakatul fitr inatolewa na nani?
Hiyo zakatul fitr inatolewa na nani?
Tushasema anayepawa ni nani?
Tushasema anayepawa ni nani?
Anayepawa ni maskini.
Anayepawa ni maskini, maskini ambaye twataraji hatopata chakula cha Idi.
Maskini ambaye twataraji hatopata chakula cha Idi. Anayetoa ni mwenye uwezo wa kupata chakula cha Idi mchana wake na usiku wake.
Anayetoa ni mwenye uwezo wa kupata chakula cha Idi mchana wake na usiku wake.
Zakatul fitri inatolewa katika nini?
Zakatul fitr inatolewa katika nini?
Zakatul fitri inatolewa katika chakula ambacho kinatumika kwa sana katika watu wa mji, watu ambao wanapatikana kwenye maeneo ambao unaishi, mfano kama hapa Kisimani, au tuseme eneo hili ambalo la
Zakatul fitr inatolewa katika chakula ambacho kinatumika kwa sana katika watu wa mji, watu ambao wanapatikana kwenye maeneo ambao unaishi, mfano kama hapa Kisimani, au tuseme eneo hili ambalo la
Ziwa la Ng'ombe, sivyo?
Ziwa la Ng'ombe, sivyo?
Ziwa la Ng'ombe, au watu wa eneo hili kwa ujumla hata Free Town.
Ziwa la Ng'ombe au watu wa eneo kwa ujumla Tafria Town.
Hao ndio watu wa asili ambao kwanza inabidi uangalie kuwapa chakula hicho cha Idi.
Hao ndio watu wa asili ambao kwanza inabidi uangalie kuwapa chakula hicho cha Idi.
Hao ndio watu wa asili ambao inafaa uwape chakula cha Idi.
Hao ndio watu wa asili ambao inafaa uwape chakula cha Idi, na kuwapatia chakula hicho ni kuhakikisha ya kwamba umewapatia watu ambao ni walengwa.
Na kuwapatia chakula hicho ni kuhakikisha ya kwamba umewapatia watu ambao ni walengwa. Zakatul fitri si kutoa ovyo ovyo.
Zakatul fitri si kutoa ovyo ovyo.
Muda mwingine watu hata hawaoni haya, mtu anafunga mpaka anapanga mikakati atakavyokusanya zakatul fitri.
Muda mwingine watu hata hawaoni haya, mtu anafunga mpaka anapanga mikakati atakavyokusanya zakatul fitri.
Huku ni kukosa haya kwamba mimi nitaenda kwa
Huku ni kukosa haya kwamba mimi nitaenda kwa
Ba Yusuf tapata zakatul fitr, Ba Fadil pate zakatul fitr, Ba Umar zakatul fitr.
Ba Yusuf zakatul fitr, Ba Fadil zakatul fitr, Ba Umar zakatul fitr.
Sasa walillahi alhamdu, hapa tumepata pia ndugu yetu anaitwa Basawad.
Sasa walillahi alhamdu, hapa tumepata pia ndugu yetu anaitwa Ba Sawadi, pia niende kwa Ba Sawadi nipate zakatul fitr.
Kwa hiyo pia niende kwa Basawad nipate zakatul fitr. Sasa wewe una mpaka listi ya majina, si ya kutoa zakatul fitr, ni ya kuchukua.
Sasa wewe una mpaka listi ya majina, si ya kutoa zakatul fitr, ni ya kuchukua.
Vipi?
Vipi?
Alhamdulillah, mimi raundi hii namshukuru Allah bwana, nimepokea mifuko 25 ya zakatul fitr.
Alhamdulillah, mimi namshukuru Allah bwana, nimepokea mifuko 25 ya zakatul fitr.
La tastahi.
La tastahi.
Alafu pia kuna wale Wale maustadhi, maanake pia zamani nafikiri hata mambo ya zama hizi yapo, zakatul fitri ilikuwa ni chakula cha mashekhe.
Alafu pia kuna wale Wale maustadhi, maanake pia zamani, nafikiri hata mambo zama hizi yapo, zakatul fitri ilikuwa ni chakula cha mashehe.
Kwa shekhe ndiye ambaye anapokea zakatul fitri wa Masjidi Sunna, imamu wa Masjidi Sunna ndiye ambaye anapokea zakatul fitri.
Kwa shekhe ndiye ambaye anapokea zakatul fitri. Masjidi Sunna, imamu wa Masjidi Sunna ndiye ambaye anapokea zakatul fitri.
Kwa hiyo wenye pesa wapeleke, wenye pojo wapeleke, maharagwe, kunde, wapeleke kwa ustadhi.
Kwa hiyo wenye pesa wapeleke, wenye pojo wapeleke, maharagwe, kunde, wapeleke kwa ustadhi.
Alafu yule ustadhi anakusanya, anaweka stock ndani ya nyumba yake.
Alafu yule ustadhi anakusanya, anaweka stock ndani ya nyumba yake, utakuta vigunia kila rangi vimejaa.
Utakuta vigunia kila rangi vimejaa hapo. Alafu na yeye hajui, anaingia mpaka mtaani anazungumza kama kawaida, alhamdulillah, Ramadhani hii Allah ameniangazia.
Alafu na yeye hajui, anaingia mpaka mtaani anazungumza kama kawaida, alhamdulillah, Ramadhani hii Allah ameniangazia.
Kivipi?
Kivipi?
Nitajisumbua nini bana?
Nitajisumbua nini bana?
Mimi nina stoki ya Ramadhani mpaka Ramadhani ijayo.
Mimi nina stoki ya Ramadhani mpaka Ramadhani ijayo.
Si hivyo.
Si hivyo.
Ukifanya hivyo utakuwa umekosesha walengwa ile haki ambayo unastahili waipate.
Ukifanya hivyo utakuwa umekosesha walengwa ile haki ambao unastahili waipate.
Kishapata hivyo vigunia, waangalie ndugu zako na wewe wapatie.
Kishapata hivyo vigunia, waangalie ndugu zako na wewe wapatie.
Isiwe ni mambo ya kuchukua mpaka namba, kuna namba mpaka za zakatul fitr.
Isiwe ni mambo ya kuchukua mpaka namba, kuna namba mpaka za zakatul fitr.
Hayo mambo hakuna.
Hayo mambo hakuna.
Tumemaliza katika fungu la zakatul fitr.
Tumemaliza katika fungu la zakatul fitr, sitaki nizungumze sana.
Sitaki nizungumze sana. Mwisho, jambo la tatu
Mwisho, jambo la tatu
ni wasia.
ni wasia.
Wasia ni kwangu na pia na wahusieni nyinyi.
Wasia ni kwangu na pia na wahusieni nyinyi.
Tukae tufikirie hii Ramadhani ambayo tunaimaliza, tuna guarantee percentage kiasi gani za kwamba Ramadhani yetu imekubaliwa?
Tukae tufikirie hii Ramadhani ambayo tunaimaliza, tuna guarantee percentage kiasi gani za kwamba Ramadhani yetu imekubaliwa?
Ibada ni wewe ambao unaifanya, hakuna mwingine ambaye anafanya ibada, ni wewe.
Ibada ni wewe ambao unaifanya, hakuna mwingine ambaye anafanya ibada, ni wewe.
Lakini jambo la kujiuliza ni ukae ufikirie, uko na asilimia ngapi za kwamba mimi niko na mambo ya kheri ambayo nimeyatenda ndani ya Ramadhani na taraji somu yangu imekubaliwa?
Lakini jambo la kujiuliza ni ukae ufikirie, uko na asilimia ngapi za kwamba mimi niko na mambo ya kheri ambayo nimeyatenda ndani ya Ramadhani nataraji somu yangu imekubaliwa.
Hilo ni jambo ambalo ujiulize, na kila mmoja anafaa ajipe percentage zake.
Hilo ni jambo ambalo jiulize, na kila mmoja anafaa ajipe percentage zake.
Usije ukajipatia 100% alafu ukaanguka.
Usije ukajipatia 100% alafu ukaanguka.
Manake nakumbuka kuna mmoja ambaye alijipatia 100%.
Manake nakumbuka kuna mmoja ambaye alijipatia 100%, yani yeye ndiye ashashinda huyo, lakini tena akaanguka.
Yani huyo ndiye ashashinda huyo, lakini tena akaanguka. Sasa usije ukajipatia 100% ukaanguka, sijui ile 100% utaifuta vipi?
Sasa usije ukajipatia 100% ukaanguka, sijui ile 100% utaifuta vipi?
Kutoka 100% utaandika ngapi?
Kutoka 100% utaandika ngapi?
Usifanye hivyo.
Usifanye hivyo.
Wewe angalia zile ambazo unatarajia kwamba haya ni matendo ambayo nataraji nimeyatenda ndani ya Ramadhani na Allah tabaraka wa taala nataraji amenikubalia.
Wewe angalia zile ambazo unatarajia kwamba haya ni matendo ambayo nataraji nimeyatenda ndani ya Ramadhani na Allah tabaraka wa taala nataraji.
Na kuna ambayo umetenda unajua kwamba haya huenda haya ni sababu ya kukosa kukubaliwa, unayajua.
Na kuna ambayo umetenda unajua kwamba haya huenda haya ni sababu ya kukosa kukubaliwa, unajua.
Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira.
Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira.
Unajua ni lipi ambalo umelifanya ndani ya Ramadhani la kupunguza thawabu zako, ni lipi pia ambalo umetenda ndani ya Ramadhani la kuongeza kheri yako na thawabu zako.
Unajua ni lipi ambalo umelifanya ndani ya Ramadhani la kupunguza thawabu zako, ni lipi pia ambalo umetenda ndani ya Ramadhani la kuongeza kheri yako na thawabu zako.
Hiyo ni wasia wa kukaa na kujifikiria.
Hiyo ni wasia wa kukaa na kujifikiria.
Na katika upande huo wasia tena napenda kuwahusia ya kwamba
Na katika upande huo wasia tena napenda kuwahusia ya kwamba
waombee ndugu zako kheri, wale ambao umekutana nao ndani ya Ramadhani, mzidi kukutana katika misimu mingine.
waombee ndugu zako kheri, wale ambao umekutana nao ndani ya Ramadhani, mzidi kukutana katika misimu mingine.
Wale ambao mmekutana ndani ya Ramadhani waombee kwa Allah tabaraka taala, Allah awape thabat waweze kuendelea kufanya ibada hata nje ya Ramadhani.
Wale ambao mmekutana ndani ya Ramadhani waombee kwa Allah tabaraka taala, Allah awape thabat waweze kuendelea kufanya ibada hata nje ya Ramadhani.
Isije ikawa inafikia katika hali inaletwa janaza msikitini, alafu watu wanaanza kuulizana, huyu ambaye amekufa ni nani?
Isije ikawa inafikia katika hali inaletwa janaza msikitini, alafu watu wanaanza kuulizana, huyu ambaye amekufa ni nani?
So, huyu ndugu yetu bwana Mahmud Muhammad Hamdun.
Ndugu yetu bwana Mahmud Muhammad Hamdun, majina mazuri sana yote amepamba.
Majina mazuri sana yote amepambwa. Mahmud Muhammad Hamdun.
Mahmud Muhammad Hamdun.
Mahmud wapi bwana?
Wapi bwana?
Si nyumba jirani bwana yule.
Jirani bwana yule kijana ambaye alikuwa anapita hapa, yule mzee ambaye alikuwa anapita bwana, yule mama mmoja alikuwa anapita.
Yule kijana ambaye alikuwa anapita hapa. Yule mzee ambaye alikuwa anapita bwana. Yule mama mmoja alikuwa anapita. Kwani yule pia alikuwa ni Muislamu eh?
Kwani yule pia alikuwa ni Muislamu eh?
Watu wanaanza kuulizana.
Watu wanaanza kuulizana,
Huyu pia alikuwa Muislamu bwana?
huyu pia alikuwa Muislamu bwana?
Alikuwa Muislamu bwana.
Alikuwa Muislamu bwana.
Lakini basi alipata mtihani basi.
Lakini basi alipata mtihani basi.
Hakuna mtihani wote ambao amepata.
Hakuna mtihani wote ambao amepata, ni basi tu gharrahu shetani, shetani amemghuri na akamteka, basi ndaonekani msikitini.
Ni basi tu. Gharrahu shaitan, shetani amemghuri na akamteka, basi ndaonekani msikitini. Lakini ni mmoja katika watu ambao wenye majina mazuri zaidi hata ya wengine ambao wanaswali khamsa salawati, majina yao yana viraka.
Lakini ni mmoja katika watu ambao wenye majina mazuri zaidi hata ya wengine ambao wanaswali khamsa salawati majina yao yana viraka.
Mtu unakuta jina lake labda anaitwa Mashaka Ibn Mateso Ibn Sikujua.
Mtu unakuta jina lake labda anaitwa Mashaka Ibn Mateso Ibn Sikujua.
Sasa hebu ukiangalia hili jina hili na huyo mashallah ndio khamsa salawati.
Sasa hebu ukiangalia hili jina hili na huyo mashallah ndio khamsa salawati, huyo bali ndio imam na jina lake ni Mashaka.
Huyo bali inawezekana ndio imam na jina lake ni Mashaka. Wewe imam mwenyewe jina lako ni Mashaka wewe.
Wewe imam mwenyewe jina lako ni Mashaka wewe.
Alafu baba yako ni Mateso,
Alafu baba yako ni Mateso,
babu yako sikujua.
babu yako sikujua.
Kheri bwana, jina haliharibu sala yako.
Kheri bwana, jina haliharibu swala yako.
Lakini kuna mtu anaitwa Mahmud Muhammad Hamduni, huyo ndiye ambaye watu wana wasiwasi, huyu pia ni Muislamu bwana.
Lakini kuna mtu anaitwa Mahmud Muhammad Hamduni, huyo ndiye ambaye watu wana wasiwasi, Muislamu bwana.
Tena anayeuliza hilo swali ni huyu Ustadhi Mashaka.
Tena anayeuliza hilo swali ni huyu Ustadhi Mashaka.
Hebu kaeni mfikirie mambo kama hayo.
Hebu kaeni mfikirie mambo kama hayo.
Kwa hiyo tuwaombee ndugu zetu ambao tunakutana nao katika misimu kama hii ya Ramadhani.
Kwa hiyo tuwaombee ndugu zetu ambao tunakutana nao katika misimu kama hii ya Ramadhani.
Allah tabaraka taala awadumishe kwa muda ambao tumenao ndani ya Ramadhani, iwe ni sababu ya kudumu pia waendelee na ibada katika misimu mingineyo na katika masiku mengineyo.
Allah tabaraka taala awadumishe kwa muda ambao tumenao ndani ya Ramadhani, iwe ni sababu ya kudumu pia waendelee na ibada katika misimu mingineyo na katika masiku mengineyo.
Hiyo ni janibi ya wasia.
Hiyo ni janibi ya wasia.
Na wasia wa mwisho ambao nautoa ni tukumbuke darsa hasa ambalo mimi nilikuwa nalitoa na wengine durusu wamezitoa, sijui walikuwa wanazungumzia nini.
Na wasia wa mwisho ambao unaotoa ni tukumbuke darsa hasa ambalo mimi nilikuwa nalitoa na wengine durusu wamezitoa, sijui walikuwa wanazungumzia nini.
Tukumbuke darsa ya kuhifadhi ulimi.
Tukumbuke darsa ya kuhifadhi ulimi.
Hiyo ndio nilikuwa nazungumzia ulimi.
Hiyo ndio nilikuwa nazungumzia ulimi.
Ndugu zangu, tukumbuke wadhifa wa ulimi.
Ndugu zangu, tukumbuke wadhifa wa ulimi.
Leo nilikuwa na baadhi ya ndugu zangu ambao tunasoma darsa la lugha, tukawa tunazungumzia baadhi ya wadhifa wa ulimi katika tajwid.
Leo nilikuwa na baadhi ya ndugu zangu ambao tunasoma darsa la lugha, tukawa tunazungumzia baadhi ya wadhifa wa ulimi katika tajwid.
Tumetaja mambo mpaka baadhi ya watu wakaanza kucheka, wakasema ustadhi, wallahi mimi sijawahi fikiria mambo haya.
Tumetaja mambo mpaka baadhi ya watu wakaanza kucheka, wakasema ustadhi, wallahi mimi sijawahi fikiria mambo haya.
Tukawa tunasoma mambo ya makhariji alhuruf.
Tukawa tunasoma mambo ya makhariji alhuruf.
Nikasema katika tajwid kuna muda unaambiwa bana koo yako chini alafu ifungue juu,
Nikasema katika tajwid kuna muda unaambiwa bana koo yako chini alafu ifungue juu,
na herufi nyingine unabana koo yako juu alafu unafungua chini.
na herufi nyingine unabana koo yako juu alafu unafungua chini.
Sasa kwa muda huu wa sekunde kama 3, kila mmoja abane koo alafu atuambie ameibanaje.
Sasa kwa muda huu wa sekunde kama 3, kila mmoja abane koo alafu atuambie ameibanaje.
Usitamke herufi, wewe kaa useme sasa hapa ndo nimebana koo.
Usitamke herufi, wewe kaa useme sasa hapa ndo nimebana koo.
Wewe unaweza ukabana koo ukajua uwezi abadan, mpaka iwe kuna kitu ambacho unatamka ndipo utajua kwamba hapa nimebana koo, hapa nimesema hapa nimesema.
Wewe unaweza ukabana koo ukajua, huwezi abadan, mpaka iwe kuna kitu ambacho unatamka ndipo utajua kwamba hapa nimebana koo, hapa nimesema hapa nimesema, lakini ukae useme sasa hapa shaibana, abadan, utashangaa wabana hewa.
Lakini ukae useme sasa hapa shaibana hii, abadan. Utashangaa wabana hewa. Na hizo ni ahkam.
Na hizo ni ahkam.
Sasa ikiwa Allah tabaraka taala amekupatia huu ulimi ndiyo sababu ya kuzungumza haya maneno yote,
Sasa ikiwa Allah tabaraka taala amekupatia huu ulimi, ndiyo sababu ya kuzungumza haya maneno yote,
uchunge,
uchunge,
yanaweza yakawa ni ya kheri na yanaweza yakawa ni ya shari.
yanaweza yakawa ni ya kheri na yanaweza yakawa ni ya shari.
Huo ndio wasia wangu wa mwisho fi hadha shahri almubarak.
Huo ndio wasia wangu wa mwisho fi hadha shahri almubarak.
Namuomba Allah tabaraka taala akubali saumu zetu, namuomba Allah tabaraka taala akubali swala zetu, namuomba Allah tabaraka taala atuunganishe katika mambo ya kheri.
Namuomba Allah tabaraka taala akubali saumu zetu, namuomba Allah tabaraka taala akubali swala zetu, namuomba Allah tabaraka taala atuunganishe katika mambo ya kheri.
Allah tabaraka taala atuepushe na kila jambo la shari.
Allah tabaraka taala atuepushe na kila jambo la shari.
Allah tabaraka taala aturuzuku uwezo na utajiri wa mali na uwezo na utajiri wa roho, ili tuweze kupata thabati hapa duniani na tuweze kupata mafanikio kesho akhira.
Allah tabaraka taala aturuzuku uwezo na utajiri wa mali na uwezo na utajiri wa roho, ili tuweze kupata thabati hapa duniani na tuweze kupata mafanikio kesho akhira.
Rabba ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di muayyadan wa ma'suma ولا تجعل فينا ولا في غيرنا شقيا ولا محروما.
رب اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما ولا تجعل فينا ولا في غيرنا شقيا ولا محروما.
ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا وفقنا لطاعتك وخدمتك ما تحب وترضى برحمتك يا عزيز يا غفار.
ربنا وفقنا لطاعتك وخدمتك وما تحب وترضى برحمتك يا عزيز يا غفار.
سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا.
سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.